Tu. Kauli ya chama cha wananchi CUF tunasema hawa wapinzani wenzetu ni vichuguu, sisi CUF ni mlima Kilimanjaro kwa hoja. Asanteni sana, nisitake mambo mengi, tutacheza hapa na mbunge wetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, karibu ongelee. Oh, samani kidogo, samani mheshimiwa. Nilipenda niwaombe wale vikundi vya sanaa mchukue fursa kidogo ya kuwaburudisha wenyewe wenye CUF, japo kwa dakika tano tano, vikundi viwili nahitaji dakika 10. Katibu wenu naheshimu muda, dakika 10, dakika 5 kikundi cha kwanza, dakika 5 kikundi cha pili. Naanza na kikundi cha kwaya, tafadhali. Njoni, njoni kikundi cha kwaya, huu uwanja wa kwenu, hiki chama cha kwenu, njoni, njoni muoneshe sanaa yenu. Kiongozi wa kikundi unasemaje? Hamjajiandaa? Asante.
Oi! Hapo juu. Ndio. Ngangali. Odi odi jama. Kwaya
Kwa wale wasiopenda haki, kwa jina naitwa Sadilioka na Kamuoro. Kuna vigongo nataka nivitoe na mtaamini kwamba kweli sisi tunanyanyaswa. Niseme nisiseme? Leo naongea leo. Mama, mama, maisha sawa na jela. Maisha, maisha, maisha si jambo la mchezo. Maisha, maisha amebana kupita maelezo. Maisha, maisha, maisha si jambo la mchezo. Maisha, maisha amebana kupita maelezo. Tujiulize ni kikwazo nini? Kila siku arutia usikini na bado tu wametushamini. Najua CCM wametuweka matatani. Tujiulize ni kikwazo nini? Kila siku arutia usikini na bado tu wametushamini. Najua CCM wametuweka matatani. Ni akina mama au CCM, wachana nao. Maisha magumu kila kampeni wanakuja na nguo zao. Maisha magumu ni akina mama au CCM, wachana nao. Maisha magumu kila kampeni wanakuja na nguo zao. Maisha magumu najifanya wasela lakini mfukoni hauna hela. Maisha magumu najiita msela lakini mfukoni hauna hela. Wanakafu wala siye mbwembwe lakini siye mbwembwe. Tumechoka kufanya mang'ombe kisogoni hatuna pembe. Tumechoka leo kwa tabia zao, sisi tunatoa. Kwa mfano mchango wa sekondari sisi tunatoa. Hayo maisha, maisha wala si jambo la mchezo. Maisha eti amebana kupita maelezo. Maisha, maisha wala si jambo la mchezo. Maisha eti amebana kupita maelezo. Tujiulize ni kikwazo nini? Kila siku warutia usikini na muda tu wametosha mini. Najua CCM wametuweka matatani. Tujiulize ni kikwazo nini? Kila siku warutia usikini na muda tu wametosha mini. Najua CCM wametuweka matatani na uchumi wetu umeshuka shuka chini, tupo kwenye ngoja ngoja mpaka lini? Watu wazimu sisi wali wa chini, tushikamane tujue tufanye nini, sio kwa mateke, sio kwa mangumi, ili tushikamane tujue tufanye nini. Na uchumi wetu umeshuka shuka chini, tupo kwenye ngoja ngoja mpaka lini? Watu wazimu sisi wali wa chini, tushikamane tujue tufanye nini, sio kwa mateke, sio kwa mangumi, ili tushikamane tujue tufanye nini. Maisha unanizalimisha kitu kisona pangu ni papote pangu. Maisha unanizalimisha kwenye nafsi yangu kuwa chaguo langu, arostake moyo wangu ili mradi yaende maisha yangu. Shika shati nguo kuchanika, sio siri tunaadhibika, kuta chini tulivyopalika, tunabaki kufa na kuzikwa. Haki wasipenda haki akaende kwa nani? Ngoja niongeze au
Haki. Mnaviona vichwa hivi? Vichwa hivi vimetengenezwa na Mungu, vina ujumbe wa kutosha. Usikini huu mpaka lini? Na kuheshimu kijana wangu mtamnini, na kuheshimu kijana wangu wa nini? Kijana wangu wa Muhoro, na kuheshimu sana. Nitajitahidi kuongea na mbunge, kama atapita ubunge nitamshawishi mbunge hiki kichwa hiki kitumike. Mnasemaje? Asante sana mheshimiwa, asante sana. Sasa nakaribisha kichwa kingine. Tulieni, naleta kitu kingine kutoka taifa. Msanii wa pili, karibu mheshimiwa.
Mlete, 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 mlete. Lite. Haki. Bwana hapa IKWIRIRI mimi nataka tuonane huku. Haki. Kutoka Dar es Salaam mpaka IKWIRIRI. Tumetokea Mtwara tukapita juu kwa juu hapa. Nikasema mbona tunaipita sehemu yetu. Nikamwambia Mheshimiwa Lipumba mimi pale nimepapenda sana. Akasema tunarudi kesho kutwa, tumerudi. Haki. Haki sawa kwa nani? Na yule asopenda haki. Unajua nini kama hiki chama chetu cha haki kweli? Nikwambie kitu.
Unaona mimi ukiniona na huyu msela tu, au sio bwana? Lakini Mheshimiwa Lipumba akipanda ndege na mimi umo umo nipo naye. Akipanda daladala mimi umo umo nipo naye. Umeona eh? Kwa sababu ya nini? Haki sawa kwa wote. Ningekuwa CCM ningepanda ndege. Wacha kumpandisha Diamond, mpandisha kisoda ina huu. Haki! Si unajua ukweli unauma, kafutu kisema ona mandutu ananuna. Kiukweli si
Samahani. Tunaomba hapa frequency za hizi mic, samahani kidogo. Hii mic gari yenye speaker hiyo huko, frequency zinashindwa kwenda huko. Tunaomba hapa pa wazi. Sogeni hivi kidogo waheshimiwa, ili msikie vizuri. Kuna wengine zenu wengine wanataka kuna nini hapa pawe wazi.
bwana wanangu, oye wanangu sana. Sogeni hivi basi mali tusikie maflavor vizuri, si unajua? Wanangu kwa hivi kidogo. Hapa maeneo haya hapa, haya hapa kwa wazi, si umeona hapa? Hapo wanangu inabidi nipate flavor za maana. Hapo kati si unaona hapo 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 Hapo. Au sio hapo? Haki. Si unajua ukweli unauma, kafutu kisema ona mandutu ananuna. Kiukweli si haturudi nyuma, ni mbele kwa mbele wa kutushika hakuna, na maneno ya kwambiwa changanya ubongo wako, wafitini wapo wengi wanacheza na akili yako, watakwambia eti kafu haifai, waulize kivipi tena toweni shai. Lipumba lisema tupambane na ufisadi, wenzetu Chadema wakapinga itikadi, wakawapokea tena kwa furaha, diwe ya kujua kwamba wale ni balaa, wakawatukuza nchi nzima kila mtaa, wenye vichwa timamu tukabaki na shangaa. Profesa alijiuzulu kwa masikitiko, wasiojielewa wakasema mabadiliko sasa yako wapi? Yaman, sasa yako wapi? Wameshushuka, Lowassa kasepa na Gwanda kawachia shuka. Twende kirije. Piga kelele. Jamani, Hatukutaka kusikia kwamba huyo mtu anakuja kwetu ametumwa kutuharibia. Kwa kuongea ukweli wake yeye, wapigani wakamchukia, chuki wakatengeneza, ila bado hawajafanikiwa. Yale aliongea profesa leo ndiyo yaliyotokea. Yule mulompenda kwa sana, mabadiliko kawakimbia, amerudi kule kule CCM alipotokea, na Lipumba bado yupo kaa kifua mbele ametulia. Sasa nauliza kati ya Lipumba na Lowassa nani mpinzani wa kweli? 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 Chadema hamuna aibu, ACT hamuna aibu nyie, kwa nini hamuna aibu? CCM hamuna aibu nyie, Chadema hamuna aibu, CCM hamuna aibu nyie, kwa nini hamuna aibu? CCM hamuna aibu nyie. Oh, watoto wa Ikwiriri. Chakalaka mwendo wa kafu, chakalaka. Chakalaka mwendo wa Lipumba, chakalaka. Chakalaka mwendo wa kafu, chakalaka. Chakalaka mwendo wa Lipumba, chakalaka. Ndio. Chapa. Si unajua ukweli unauma, kafuti kusema una madudu na nuna. Ukweli si haturudi nyuma, ni mbele kwa mbele wa kutushika hakuna, na maneno ya kwambiwa changanya ubongo wako, mjini wapo wengi wanacheza na akili yako, watakwambia eti kafu haifai, waulize kivipi tena toweni shai. Lipumba alisema tupambane na ufisadi, wenzetu Chadema wakapinga itikadi, wakawapokea tena kwa furaha, ndiyo ya kujua kwamba wale ni balaa, wakawatukuza nchi nzima kila mtaa, wenye vichwa timamu tukabaki na shangaa. Profesa alijiuzulu kwa masikitiko, wasiojielewa wakasema mabadiliko sasa yako Za kuimba lakini muda umeenda. Niongeze ya mwisho au? Eh bwana eh. Eh bwana eh. Ah. Lipumba mashine hapo kama vipi, kama ipo weka tu. DJ. Hii hapa hii. Hapa.
Hapa sauti ya mali kiso na wala.
Ndio.
Weka chipea. Mr. Polo.
Weka manda polomo. Unajifanya unamponda profesa we, profesa umjui wewe. Chapa.
Unachonda chonda sana zidi ya
Profesa umjui wewe. Ayo! Chuo cha uchumi Amerika kinamjua profesa yeye.
Washukuru tena.
Nachojo. Chuo cha uchumi South Korea kinamjua profesa yeye. Wewe Kalumanzila hapa hapa lazima ujue wewe si the master. Watoto IKWIRIRI, profesa mashine.
Lipumba mashine. Chapa profesa mashine. Lipumba mashine. Profesa mashine. Lipumba mashine.
DJ, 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 DJ. Eh? Vipi? Eh bwana eh.
Wacha niseme mi mikutano ilifungiwa wanted. Kafaijadeti CCM sera zao komedi.
Asante tukalie.
Matumbo joto tujoto profesa navyoshaini. Kafu tuko moto tumoto, wengine si wa nini. Tupo kwenye timbwili timbwili la umasikini. Nina wewe inabidi tuwe makini. Tena piga kura yako kwa kujiamini. Kafu ya kutosha. Asanteni.
Haki. Haki. Mnaona maneno hayo? Manake ujumbe unakuja alafu kidakika chenyewe kiduchu. Tunataka watu kama hao, masaa mawili tunapata ujumbe. Wenye kafu ndio hao wanakupa vitu na visikia. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, tafadhali njoo ukamilishe ratiba yetu ya kuwakaribisha wageni wa kitaifa.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Na asiyependa haki je? Wameuona mziki eh? Walipokuwa wanaona simba wamelala walikuwa wanajua chura, sio? Waheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa ambaye ndiye mgombea wa kiti cha urais kupitia chama chetu, chama cha wananchi CUF. Waheshimiwa meneja kampeni na usafara wako wote, Mheshimiwa katibu wa wilaya, Mheshimiwa kwa katibu wa wilaya ya Kibiti, waheshimiwa wagombea, waheshimiwa viongozi wote wa chama, waheshimiwa wananchi wa mji wa Ikwiriri, haki sawa na furaha iende kwa nani? Na asiyependa haki. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, aliyetujalia sisi sote leo kuweza kukutana kwenye viwanja hivi kuweza kutaka kuzungumzia mustakabali wa nchi yetu, Rufiji yetu, vikata zetu na maeneo yote ya taifa kwa ujumla. Waheshimiwa ndugu zangu, kwa hamu kubwa tulikuwa tunamsubiri profesa wa uchumi
Fulbright Economical, Ibrahim Haruna Lipumba, baba, baba mlezi, baba wenyewe watu sisi tunamuita baba mlezi, baba mlezi, baba Profesa Lipumba, baba mlezi, baba mlezi, leo umekuja, tunataka tukwambie kilio chetu, na tulikuwa tunajua utakuja. Wapo wanafiki waliokuwa wanasema haji, wapo wanafiki waliokusema vibaya, wapo wanafiki waliokuwa wanapita vichochoroni kukuzungumza sivyo, lakini sisi tulikaa kimya tukasema mwenyewe utakuja. Baba mzazi, baba mlezi, baba mimi shahidi, baba mimi najua Warufiji umetufanyia nini. Baba Ngachoka anajua ajijua kwamba Rufiji umetufanyia nini. Tarehe 28 ya Oktoba sisi tutakulipa, utaona fadhila zetu Warufiji. Baba, sisi Warufiji paliingia tatizo dogo hapa, lakini lilikuwa kubwa kwetu sisi. Wenzetu maafidhina wakatengeneza ulongo mkubwa ulioacha ajenda, ukafata vitu ambavyo havisokuwa na maana, ukawa unawasumbua watu ambao hawahusiki kabisa, ukawasumbua watu ambao hawajui chochote. Imetupelekea tumepoteza ndugu zetu wengi bila mashiko, hatuwaoni leo. Lakini wewe Profesa Ibrahim Lipumba ulikuwa hauli bila kusikia sauti ya Mege, mwenyekiti wa wilaya ya Rufiji, ndio mimi naizungumza. Ulikuwa hauli bila kusikia sauti ya mwenyekiti wa wilaya ya Kibiti marehemu Nuhu Kiaka. Ulikuwa haulali mpaka saa 6 usiku, saa 7, saa 8 unatupigia simu kujua hali zetu zikoje. Tumetembea sehemu moja mpaka nyingine kuhakikisha kuzima ulongo wa wanachama wa CCM wilaya ya Rufiji na mwanachama na ulongo aliyokuwa anatengeneza frame polepole, kila kukicha akisema matatizo ya Rufiji yanasababishwa na siasa, matatizo ya Rufiji ni upinzani. Wapinzani wa Rufiji si wengine, ni sisi, chama cha wananchi CUF. Ndio wapinzani ambao waliokuwa kwenye baraza la halmashauri zaidi. Tunatofautiana, tulikuwa tunatofautiana diwani mmoja tu, CCM na sisi. Hakukuwa na wapinzani wengine Rufiji. Ndio maana leo hatumuoni Kilomike, hatumuoni Kisinga. Leo hatuwaoni wapambanaji waliokuwa wanapambana kwa sababu ya ulongo mkubwa uliokuwa unaongopwa na ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi. Ni ndugu zetu, tumezaliwa nao, lakini kwa kuwa wamefeli kwenye siasa, walikuwa wanatengeneza
Yeye hana ng'ombe, kwa sababu yupo kwenye chama ambacho wao wanaabudu ulongo tu, yaani muda wote ulongo tu, ulongo tu, ulongo tu, ulongo tu. Baba, nisiseme sana, lakini kazi yangu kubwa ilikuwa imenileta hapa ni kufungua mkutano. Lakini baada ya kufungua mkutano niseme, nataka nimuombe mtu mmoja tu aje hapa kwa dakika 3 azungumze. Kaka Haji Juma Ngachoka na kuomba kaka. Kaka Haji Juma Ngachoka na kuomba.
Nyamaza mwana kulia, ndiyo hali ya dunia.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Kaka Juma Ngachoka, ninakukumbuka kabla sijakupa maiki. Kaka Juma ulipigwa chupa wewe. Kaka Haji ulipigwa chupa kwa kuwatetea Rufiji. Fortuna Selemani huyu anapiga picha anaona. Unapigwa chupa kwa kuitetea Rufiji, kwa kuleta hoja yenye mashiko kwamba tunakwenda kuigawa Rufiji. Delta ya kusini haiwezi kwenda Kibiti, lazima iwe kaka umepigwa chupa, mimi nilikuwa shahidi. Lakini kaka moja wa wahanga ulikuwa wewe. Mmoja rafiki yako utamzungumzia mwenyewe mnafiki. Wewe mwenyewe unamjua rafiki yako. Ndio maana nimekupa maiki kaka Juma, kaka Haji uzungumze japo dakika kadhaa kuhakikisha kwamba hao wa Rufiji wanaodanganywa kila siku kwamba kafu imekufa, wenye kafu wenyewe ndio nyinyi. Kaka nakupa maiki kaka. Iya. Kaka naomba uzungumze sasa.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Jina langu Haji Juma Ngachoka, nimehudumu katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwa miaka 6 na nimehudumu katika wilaya ya Kibiti miaka 4, na nilipata bahati ya kuwa mgawaji wa mali za halmashauri ya wilaya ya Rufiji na Kibiti. Waheshimiwa wananchi, haki siku zote inabaki kuwa haki, na hata kama utaamua kuificha inabaki kuwa haki. Kashamaliza Kakamege, nimepigwa mimi. Delta ya Kusini kuifanya Kibiti unatuongezea matatizo. Hawezi kutoka mtu na mgonjwa Mwela anaacha hospitali ya wilaya Utete, anaacha Ikwiriri, unaacha Muhoro, utafute Kibiti. Sasa hivi imepelekwa kule wapi? Mtawanya. Hivi huyu mtu akifa hapa katikati, Mungu atakuacha wewe? Wewe hujadhulumu? Dhuluma sio kumwibia mtu kitu tu. Dhuluma jambo kuto kuliweka mahala panapohusika. Huwezi ukamwambia mzee, wewe mzee toka hapo, itakuwa umefanya dhuluma. Lakini mzee akisema wewe mtoto toka hapo, yuko sawa sawa. Ndugu zangu, nisipoteze muda sana. Mimi leo hapa niko nyumbani na Mungu, wazee wangu, tuombeane dua. Wengine walikuwa hawaamini kama bado niko hai. Niko hai, siku yangu haijafika. Siku ikifika haina hata shida, tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Na hii kwa wote, uwe dhuluma, uwe uliodhulumiwa, uwe uliodhulumiwa, wote tutakufa, na wote tunapitia kwenye zile steji ambazo maji ya uzazi inakuja damu, inakuja pande la nyama, nyama inaweka mifupa, mifupa inawekwa ngozi, unakiwa kiumbe ulichoumbika. Utukufu wa Mwenyezi Mungu unaendelea ndani ya matumbo mwa mama zetu. Nani asiyepita? Kwa nini umdhulumu mwenzio? Ndugu zangu, yule mzee mimi nikimuona baada ya baba yangu mzazi, mzazi wangu mwingine yule mzee Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, tulifika mahala leo pa kuweka hatuna, lakini mimi Mungu nilimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu natoka hapa namuaga baba yangu, baba mimi nikifa hujapoteza kitu, na wewe tutakutana kiama, nikipona tutarudi. Nilipofika kule nikakutana na mzee, tukaenda tulikokwenda, tukauzungumza ukweli.
Tusibabaike labda mtu kajitosa baharini tukaamua wote tujitose jahazi tuliache. Hapana. Tanga likibadilishwa, ukishusha tanga ukasema unapandisha tanga, kwa sisi ambao tulikuwa manahodha tunakujua wewe umeongopa, kwa sababu linapotokea dhalba Mungu anajalia mawimbi matatu. Kuna wimbi ambalo lile ulikuwa unatembea nalo, kuna wimbi la upepo, kuna wimbi baina wimbi na wimbi, yanakuwa mawimbi matatu. Unatakiwa usubiri, baadaye kukitanzuka uangalie wimbi lako lilikuwa vipi, ndo uanze safari ya kuitafuta bandari. Huwezi ukashusha tanga baharini alafu ukabadilisha tena tanga baharini, huo umeongopa wewe, umepotea. Nenda kwa manahodha yote. Mimi nimefanya kazi ile miaka 24. Tusimame imara, anayejitosa kaa zuia wewe sukani, safari inaendelea. Mwisho mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Ndugu zangu, haki sawa na furaha iende kwa nani? Na asiyependa leo sururu naona itavunjika huko, kama sio kuvunjika kupinda. Lakini ndugu zangu, kazi niliyopewa ilikuwa ni kufungua mkutano. Niseme mkutano nimeufungua, lakini nawaomba tuungeni mkono ndugu zenu. Miaka 5 iliyopita tumefanya kazi ngumu sana. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuzuia, kuhakikisha rasilimali za Warufiji hazipotei. Kazi la pili, kushauri halmashauri kuhakikisha tunakwenda kutengeneza maendeleo ya Warufiji. Katika kazi ya kuzuia rasilimali ya Warufiji ndio iliyotokea Pwani. Rasilimali ya Rufiji katika kazi ya kuzuia, la kwanza ilianza kwenye mahindi ya msaada. Tumeletewa takriban tani 20,000, iliyogaiwa ni tani 12,000. Tukawa tunauliza tani 8 ziko wapi? Ugomvi huo, ugomvi huo, lakini na mambo kadhaa wa kadhaa. Naamini kwa sababu mkutano huu leo wa mwenyekiti, tuna nafasi kubwa ya kuzungumza sisi wenyewe tunapokuja hapa na Chuma Hassan Salama. Nami kama mwenyekiti nitahakikisha kwamba mji huu unakuja tena, nakuja kuzungumza na nyinyi. Nataka nizungumze uhalisi wa mambo. Niwaombe ndugu zangu, msibabaishe. Niwaombe ndugu zangu, msidanganywe. Chama cha Wananchi CUF bado kiko ngangari kabisa, tena nganganga. Naulia tena tena nganganga. Sisi tunaelewana vizuri? Chama hichi kiko nganganga, hatukuyumbishwa na mawimbi sisi watu wengine, kwa sababu tunajua tulichokifanya. Sisi hatukuja kufanya biashara kuuza magogo. Sisi hatukuomba ridhaa mwaka 2015 ili tuje kuuza magogo. Sisi tunalisikia vizuri? Tuliomba ridhaa tuje tuwatumikie. Wewe ule upepo wa kisulisuli sisi hatujaogopa, lakini habari za viroba sisi tunajua kuliko nyie. Mpaka siku kontena za viroba zilipoingia hapo pwani, sisi tunajua zimeingia kontena ngapi, lakini hatukuyumba, na ndio maana leo unatuona tuko hapa na hatutaogopa. Nawaomba ndugu zangu, tarehe 28 ya mwezi wa 10, mzee wangu yule Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, ndio maana amekuja kuzungumza na nyinyi wenyewe. Alikuwa na kiu ya siku nyingi kuzungumza na nyinyi, alikuwa akizuiliwa zuiliwa tu kwa uongo wa hali ya usalama, Rufiji haiko sawa. Lakini wengine walikuwa wanakuja kila asubuhi hapa Rufiji kuomba kuzungumza na nyinyi, huku wakijinasibu. Wakati wanajinasibu huku wanakosea, wanajinasibu kwamba wao wanaweza nchi wanaiongoza vizuri, wanafanya vizuri. Wakati huo wanatuletea wanajeshi kuja kununua korosho zetu na mtutu wa bunduki. Kuna biashara hapo, kuna unyang'anyi. Unakuja kununua biashara yetu sisi, una mtutu wa bunduki, unasema mimi nimekuja kununua korosho, nimekuja kununua ufuta. Wewe umekuja kununua, unakuja kunyang'anya. Sasa wewe unatuambia nini sisi tunakuelewa si wa Rufiji? Mheshimiwa meneja kampeni Mtimbuliko, nakuomba. Mheshimiwa Mtimbuliko, nakuomba.
Mwana kulia.
Asante sana.
Haki, haki sawa ziende kwa nani? Asiyependa haki. Mheshimiwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa nafasi mbalimbali katika wilaya yetu hii na jimbo letu hili, waheshimiwa wananchi wakubwa sana, mabibi na mabwana, leo asubuhi tulikuwa na shughuli kuanzia Kibiti, tukapita njia ya katikati Mkongo kwenda huko kuzungumza na ndugu zetu, na jioni tuko mahali hapa. Ndugu zangu, cha kwanza ambacho kinafanyika pamoja na mambo mengine ni kupitia elimu kubwa ya kila Mtanzania ajue thamani yake. Leo tumekuja hapa kwa sababu wewe una thamani, lakini waliokuwa na mamlaka hawahitaji kabisa, hawataki kabisa mawasiliano ya moja kwa moja na wale wanaowatumikia. Lakini mimi nikwambieni jambo, kwenye kudai haki usiogope. Sisi wanadamu tangu unavyozaliwa mwisho wa siku ni kufa. Uogope kudai haki, usiogope kudai haki, utafanya nini? Utakufa. Ukifa ukiwa Mkristo atasema tu Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana. Wengine wanasema amemaliza mwendo, yani shughuli imefanya nini? Imekwisha. Wewe ni uvumbi, utarudi kwenye nini? Huku Waislamu wao kazi yao ndogo tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Baada ya 40 wanapiga mpunga sasa, si unaenda kwa marehemu, si unanufaika, lakini watu wameshiba na wameshaondoka. Kufa ni lazima, uwe ufe kwa mtutu wa bunduki, uwe umekufa kitandani, umekufa kwa korona, kufa ni lazima. Hata ukiogopa kudai haki yako katika taifa lako, lazima utakufa. Hakuna atakaye kwenda kwa Mungu kwa kuruka. Achomoke pale uwanja wa ndege pale Dreamline, hapo akifika kule anaambia jamani, nyie rudini chini, mimi tena naelekea kwa Mungu. Yupo uoga wa nini? Sisi tutasema leo msemaji aliyebaki katika wasomi ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba peke yake. Wengine wanamung'unya maneno tu, zilongwa mbali zitendwa mbali, wameshawekewa maji mdomoni. Filfami mau fakaifa tatakallamu wa indaka filfami mau, kwenye mdomo una maji, utaweza kuzungumza? Wanamung'unya maneno tu, mtu anaburuza nchi anapotaka mwenyewe. Mkija hapa mnapigiwa nyimbo tu za mapambio na kusifiwa, IKWIRIRI safi safi. Sasa safi nyumba zenu au mna hela mfukoni? Ndugu zangu, kazi tunayoifanya hapa hakuna tofauti ya maumbile. Sisi tumezaliwa kwa namna moja. Njaa ninayoisikia mimi ndio njaa anayoisikia mtu yoyote yule. Tuwaombe ndugu zetu wa Rufiji, Wandengereko, mko safi sana kuliko sisi. Sisi wote tuko mkoa wa Pwani, mie Mkwere, wote tuko mkoa wa Pwani, kwetu Chalinze pale. Ukipita pale watoto gari iko namba 4 kashika karanga namna hii. Tulikuwa na rais miaka 10 anatoka kwetu kule. Alichofanya kajenga ikulu yake nzuri, jumba limeanzia chini mpaka kule, alafu kuna sehemu shamba lake zuri kabisa, alichukua ng'ombe South Africa wa kukamua maziwa, basi amewajengea gorofa, ng'ombe wanakaa gorofani, mie na wewe tunakaa kwenye nyumba ya nyasi. Tunazo sababu za kukaa kwenye nyumba ya nyasi? Ndugu zangu, leo tumekuja baada ya miaka 5, lakini tunarudi katika uchaguzi kwa miaka 5. Kila baada ya miaka 5 tunarudi kwenu. Tulipata bahati mbaya kubwa mwaka 2015. CCM walituchezea mchezo mkubwa sana. Walituletea mtu fisadi papa, tukaanza kazi ya kumsafisha.
Profesa Lipumba akasema mbona huyu CCM? Mbona CCM sasa ina wagombea wawili? Mmoja ndo katangulia, huyu mwingine anamharakisha mwenzake kuchaguliwa. Mie nakaa pembeni. Tena wala mgombea aliyepitishwa na vyama vya Ukawa hakuwa Profesa Lipumba. Wenyewe walikubaliana viongozi, mgombea awe Willibrod Slaa. Leo kuna Watanzania wanamuonea Lipumba pamoja na kwamba Lowassa amerudi CCM. Katusumbua kweli kweli, akija kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples, sisi tunapiga hivi, yeye yuko hapa power. Nikasema sana rudi kesho huyu. Peoples, sisi kunja ngumi kabisa, kunja ngumi unahangaika mtu. Dakika moja yeye yuko hapa power. Nikasema huyu Profesa Lipumba, sisi tukasema jamani, kafu tutulieni. Zoruba iliyotupata ni kubwa, watu walilia wakafanya, wakasema tutulieni, tuangalie baada ya uchaguzi kile kitakachotupata, tutaenda kwa mzee wetu kumlilia. Wamekusanyika watu Jangwani. E bana, siku tungekuwa na mtaalamu wa uchumi huyu angepiga madini yetu. Watu wamekusanyika, akamuita Regina, njoo mke wangu, kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, kipaumbele cha tatu elimu. Kambusu mke wake chu chu, kateremka, eti mkutano umefungwa. Nikasema tumeshaingia dugo. Kivuruge Lowassa anambusu mke wake yuko, nikajua kweli. Maana si wake zetu watu wabusu. Umbusu mkeo na maisha yenyewe haya. Msogelee uone. Masaidi njoo nikubusu, akaondoka huko naye. Umeanza mwaka gani? Maisha yalivyokuwa magumu, maisha yakiwa magumu, penzi linaingilia mlangoni linatokea dirishani, safari. Kwa hivyo ndugu zangu, tulichezewa mchezo mkubwa sana sana. Lowassa alitumwa na CCM, na mwaka huu wakatuchezea tena mchezo ule ule. Kuna mtu wetu alikorofishana naye, walijifanya wanakorofishana naye, wamemfukuza eti ili ionekane kana kwamba vile amefukuzwa. Sio kweli, tunapigwa tena changa la macho. Huwezi kuwa usalama wa taifa kama alivyofika lile kachero la CCM liondoke CCM. Wewe unafanya masiara, dakika mbili yule tu angekuwa hayupo duniani. Msiingie kwenye mtego huo, changa la macho lile. Kuna watu wanajua kutega shorwe huku, kuna wale nomvi wale, si ndege gani, chiriku, si ndio? Chiriku anategwa na chiriku mwenzake, unamweka ndani kwenye tundu anaimba, alafu huku umeweka mtego. Tusiingie mtego ule ndugu zanguni. Sisi ni binadamu. Binadamu ana utofauti na mnyama mwingine kwa sababu tunatumia akili. Mungu ametupa akili. Tukataeni ndugu zanguni, maisha sio haya. Sio tunafanya maigizo. Maisha haya. Umeamka kinacholiwa hakijulikani, mchana hakijulikani, usiku hakijulikani. Zamani sisi miogo tulikuwa tunakula mwezi wa Ramadhani iftari. Siku hizi iftari mwaka mzima. Ndugu zangu, tufanyeni mabadiliko. Inawezekana. CCM sasa hivi imetoka kuwa chama cha watu, kutoka chama bora kimekuwa chama dola. CCM sasa hivi wanategemea usalama wa taifa, wanategemea majeshi, wanategemea polisi, lakini kwa maana ya watu ya Aguju hawataki hata kuwaona. Wakija CCM ni ile ile, CCM ni ile ile. Kitu ni kile kile kilichokusababishia matatizo. Uondoke kwenye huo mkutano unafanya nini? Tumejipanga mwaka huu wataisoma. Wakati wanapanga nyewe watu hapa IKWIRIRI mlikuwepo? Mmepanga nini? Wao waishi maisha wanamwaga maziwa ya moto, wewe ulale na njaa, ndio mlichopanga. Ndugu zangu, maisha sio haya, na ndio maana unawaona leo wenzetu wameamua CCM sasa wanatoka kwenye chama cha siasa, wamekuwa chama dola, wanaelekea kwenye ufalme. Kikwete amekaa madarakani, kambusti mwanae mbunge, sasa hivi mpwa wake anagombea Bagamoyo, mkewe anagombea Mchinga. Haya, wewe mwana wa IKWIRIRI kuna nini? Una mjumbe wa nyumba kumi, mwanangu hata nikifa ulisi bendera hiyo. Bendera ya CCM ya kazi gani? Leo hapa mmeletewa mtu. Hapa mmeletewa mtu hapa, mkwewe yule, si ndio? Mkwewe Samia Suluhu ndo anayegombea hapa. Wewe unafikiri atakuja wewe kukuhudumia wewe?
Kula anakuja kuchukua tu akitoka Dodoma, Dar es Salaam, Unguja, wanakulala. Wameshamaliza. Tutagonga miogo hapa mpaka kitasimama kiama. Wale hata tukiwapa miaka 800 story tu. Muogo unaliwa. Zamani watu wa mjini Dar es Salaam kule ilikuwa tuletee zawadi muogo, kitu cha hamu. Sasa hivi kuna gonga muogo safi sana, sio kila siku mzee. Kweli muogo mzuri lakini sio kila siku. Niwaombe ndugu zangu, tuna tatizo kubwa la kiuchumi. Sisi tumemleta Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa mara nyingine. Tuna maana kubwa ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu ameibariki sana Tanzania. Tanzania ina bahari, Tanzania ina mito, Tanzania ina ardhi yenye rutuba. Tanzania imekosa msimamizi wa bahari, Tanzania imekosa msimamizi wa ardhi, Tanzania imekosa msimamizi wa anga kutengeneza maisha ya Watanzania. Ngojeni nikwambieni, ni kazi ya serikali kuhakikisha unakula mpaka unalala mpaka unatotoa mpaka tunajukuu. Ni kazi ya serikali. Wakija hapa wanakupigeni bla bla. Dar es Salaam kule tumetengeneza flyover. Wewe mtu wa Kibiti unapita na nini? Wewe mtu wa IKWIRIRI kwenye flyover, baiskeli. Hapa ndugu zanguni, mimi naomba tubadilike. Twendeni sana kwa sababu ni mkutano wa kampeni. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwanauchumi bobezi duniani, ametumika na mataifa mbalimbali. Sisi leo tumepewa jukumu tu la kuhakikisha tunasema machache ili mwenyewe aje kusema mengi. Lakini Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesaidia katika masuala ya uchumi na kushauri masuala ya uchumi mpaka kwenye Benki ya Dunia ambayo inatukopesha sisi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni mtaalamu mpaka mwaka 83, mimi nikiwa mtoto tu wa miaka 2 tayari ameshamiliki digrii 4 za uchumi, na digrii yake ya mwisho ameifanya pale Stanford University katika jimbo la California, Marekani. Tukitoka hapa, ingia kwenye Google, andika tu Stanford University, alafu ije ile picha ile ya chuo alichosoma Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ni miongoni mwa vyuo 5 duniani vinavyotoa elimu bora, na hakwenda kwa sababu baba yake alikuwa na hela, hapana. Alikwenda kwa sababu Wamarekani walimchukua kwa kuona kipaji na uwezo aliojaliwa na Mwenyezi Mungu uliokuwa katika kichwa chake. Amescore katika maeneo 4 ya uchumi. Yaani Profesa Lipumba kwenye masuala ya uchumi amescore maeneo 4. La kwanza ni International Trade and Finance. Katika uchumi na biashara ya kimataifa na sarafu au fedha, Profesa Lipumba eneo hilo analijua vizuri. Yaani ukimwambia kwa nini sasa hivi shilingi inapanda, kwa nini sasa hivi shilingi inashuka, eneo hilo atakwambia kwa haraka haraka tu, wala pepesi macho. Biashara za kimataifa, namna gani tunaweza taifa letu kwa mfano kushiriki biashara ya kimataifa ili kutengeneza pesa, Profesa Lipumba eneo hilo analijua vizuri. Profesa Lipumba amescore katika macroeconomics. Kuna micro na macro. Macro ni ya ile uchumi mkubwa mkubwa, kwa maana ya kwamba leo Profesa Lipumba wanapomchukua nchi kama Marekani, tuchoree namna gani uchumi wetu utaimarika, ni kwa sababu amesoma eneo la uchumi mkubwa, kwamba uchumi unawezaje kwenda katika taifa. Na ndio maana mataifa ya G8 haya yanayoitwa mataifa yaliyoendelea yanamtumia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kuweka maandishi namna gani mataifa yao yaendelee huko Ulaya na Marekani. Profesa Lipumba amescore katika development economics, maendeleo ya kiuchumi. Tunapozungumza maendeleo ya kiuchumi, kwa mfano, ukiambiwa taifa letu limeendelea, jiangalie wewe una hela. Leo unaambiwa tunaelekea kwenye uchumi wa kati. Uongo. Uchumi wa kati wanasema kwa haraka haraka basi uweze kumiliki dola 3,000, zaidi ya milioni 7 na laki 2. Kuna mtu hata kwa mwezi anayemiliki 300,000 hapa? Hata Nyerere hakuwa mwana uchumi, lakini alikuwa anazungumzia Uchumi unaoitwa uchumi, economic development, lazima it should be people centered, kwamba uende ukatoe maendeleo kwa watu. Ukisema nchi yangu ina maendeleo ya kiuchumi, watu waonekane maisha yao yameboreka. Leo mtu anajenga nyumba, ikitoka msumari anaweka jiwe, alafu unasema mtu huyu ameendelea. Lakini Profesa Lipumba ni mtaalamu katika agricultural economics, uchumi katika kilimo. Anajua vizuri unapozungumzia maendeleo ya viwanda, maana yake lazima uwekeze katika kilimo. Ndio maana sisi katika ilani yetu atakuja kusema kwamba tumekubaliana kimsingi katika bajeti ya serikali tuweke walau 10% ya bajeti yote kuwekeza katika kilimo ili tuweze kupata malighafi zitakazotumika viwandani. Mzee ananipa, mzee naelekea elekea kidogo kwenye uchumi Unaniona Tukitoka hapo tunapiga darasa. Uzuri wa ule mzee unaambiwa kukufundisha mambo ya kiuchumi hata pale pale. Mimi ananipa tu. Maeneo manne CCM wangekubali walau kwenda kupiga magoti tu kuomba ushauri tu, hali zetu zingetoka hapa tulipo, tungeelekea kuzuri zaidi. Ndugu zanguni, nataka kumpa fursa sasa Profesa Lipumba. Kutoka hapa tulipo kuelekea kuzuri zaidi inawezekana. Unyonge sio kitu kizuri. Magufuli anaitwa rais wa wanyonge. Hatutaki unyonge. Mwenyezi Mungu hakutuleta duniani tuwe wanyonge. Ndio maana kuna ardhi, ndio maana kuna bahari. Leo kwenye bahari kule nenda kavue. Wenyewe tu ndio tumesema huyu kolekole, huyu changu, wala Mungu hakutuambia majina, tumejipangia wenyewe tu. Sasa ndugu zangu, sisi hatutaki unyonge, na majanki wenzangu, unyonge ni udhalili. Unyonge unasababisha udhalili. Ukiwa mnyonge hata nyumbani unarudi kinyonge nyonge. Hawa masista dua hata huko wakiambiwa kwenye unyago nani huwa ufanywe nini? Hela yenyewe huna. Tunaanza vile vile tunamaliza vile vile. Mwenzako mwenye mzigo ndo shughuli inaanza vizuri, wanamaliza vizuri. Imeeleweka eh? Unyago wote, mataaluma yote wameyaweka ndani. Siku njoo na mzigo uone. Wewe sikufanya tu mpango. Siku rudi nyumbani na 200,000 afu ibwage mezani. Utasalimiwa Saidi au mapema. Na nianza mimi au naenda kuoga? Unaona mwenye mzigo. Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uje basi kwa ajili ya kuwamwagia madini yale ya kitaalamu na hatimaye kuomba kura na kumwombea kura mgombea wa ubunge pamoja na madiwani. Wananchi warudini hapo. Mheshimiwa, tunaomba tusimame kidogo wakati Mheshimiwa Rais anakuja. Wanasema mtu akisimama anaelewa zaidi kuliko akikaa. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo tunaomba tusogee tumsikilize mchumi wa dunia, bobezi katika masuala ya uchumi. Tunaomba tusogee tu banane banane ili tumuelewe nalo mbali wasogee karibu. Karibu sana Mheshimiwa mgombea urais.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. IKWIRIRI ngangari, IKWIRIRI mpo? Wanaume, wanawake, naona wanawake wanatuzidi. Hebu nirudie tena, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Ndugu zangu wa IKWIRIRI, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kukutana kwenye mkutano wetu wa kampeni. Kama ilivyoelezwa ndugu zangu, naomba pia niwashukuru sana nyie mliohudhuria mkutano wetu. Nilipoingia ndani ya siasa katika kinyang'anyiro cha mwaka 1995, katibu mkuu wetu wa wakati ule, sasa ni marehemu Shabani Hamisi Mlo alisema kwamba kampeni zetu tutaanzia kusini. Tulianzia Mtwara, tukaja Lindi, tukaingia Rufiji. Na mimi toka kipindi hicho nimezunguka Rufiji mpaka Delta, maeneo yote katika ujenzi wa chama. Lakini mwaka 2015 yalitokea yaliyotokea. Hatimaye wanachama wa chama cha CUF wakaniomba niweze kurejea katika uongozi. Niliporejea katika uongozi, maeneo yetu haya ya Rufiji na Kibiti yalipata mtihani mkubwa. Katika viongozi wetu ambao wamepotea mpaka sasa hatujawaona, na bila shaka wameenda mbele ya haki, ni pamoja na mwenyekiti wetu wa kijiji cha Umwe Kaskazini, Kisinga Athumani. Nimekutana naye ofisini pale makao makuu Buguruni. Mara ya kwanza alikamatwa akaachiwa. Mara ya pili alipokamatwa tena hatujamuona tena. Kuna Hamisi Nyumba Mkali, alikuwa katibu wetu wa wilaya ya CUF. Wakati marehemu Nuhu Kyaka alikuwa mwenyekiti wetu wa Kibiti na Haji Ngachoka pamoja na watu wengine kama 11 walipokamatwa, Hamisi Nyumba Mkali alikuja makao makuu Buguruni kuja kutupa taarifa. Aliporudi, kama kumbukumbu zangu sahihi, siku ya Ijumaa anatoka msikitini na yeye ikamkumba dharuba hiyo ya kukamatwa, na alikuwa na mwanaye. Mpaka leo hatujamuona. Tulikuwa na mwenyekiti wetu hapa wa Ikwiriri Kusini, Jumanne Kirumite, naye yamemkuta hayo. Kulikuwa na bwana mmoja maarufu sana kwa jina la Brazil, kata ya Mgomba, naye ni miongoni mwa watu ambao wamepotea. Tulikuwa na mwenyekiti wetu wa Ikwiriri Kati, Kazi Mtoteke, naye hatunaye hapa. Pia kuna wengine kama vile katika kitongoji cha Mtuku Jitegemee, yuko kijana wetu Asante Rabi, nadhani Mgomba Kaskazini, nao hawa hatunao. Kuna diwani wetu viti maalum Kibiti, Ziada Nongwa, na pia pana mwandishi wa habari nadhani gazeti la Mwananchi, Azori Gwanda. Hawa ni katika wachache ambao tuna majina yao tunawataja hapa. Kwa hiyo naomba kila mmoja kwa imani yake, kwa dakika moja tuweze kuwaombea ndugu zetu wote walioenda mbele ya haki. Basi Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi huko waliko, kila mmoja kwa madhehebu yake. Amin. Ndugu zangu, nimekuja hapa katika mkutano wa kampeni. Nimekuja kuwaomba ndugu zangu wa IKWIRIRI, na kupitia kwenu ndugu zangu wa IKWIRIRI, kwa wananchi wote wa Rufiji, Oktoba 28 mnapoenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi nawaomba tumpigie kura mgombea wetu ubunge na wagombea wetu udiwani. Tunahitaji halmashauri ya Rufiji iweze kuongozwa kwa itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Ndugu zangu, kwa nini naomba kura? Naomba kura kwa sababu baada ya miaka 60 chini ya utawala wa chama cha CCM, hali ya maisha ya Watanzania inasikitisha. Vijana wa IKWIRIRI mnazeeka kabla ya wakati wenu. Unaweza ukaja IKWIRIRI hapa unakutana na mtu ukamwamkia shikamoo, kumbe kijana wa juzi. Bakora za CCM zimemcharaza, yuko hoi bin taabani. Na katika jambo moja ambalo CCM hawana ubaguzi ni katika kutucharaza bakora. Uwe CCM usiwe CCM, bakora mtindo mmoja. Hali ya maisha imekuwa ngumu mpaka vijana wamekuja na msamiati mpya, wanasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekaza. Huu msamiati wa vyuma kukaza haukuwepo 2015. Sasa kama 2020 vyuma vimekaza, tuko hoi bintabani, tukiwapa miaka mingine mitano, si ndio watatumaliza kabisa? Ndugu zangu, wakati wa kuleta mabadiliko ya kweli umefika. Tupate chama kitakachosimamia ukuaji wa uchumi wenye tija, wenye kuongeza ajira kwa vijana wetu. Tupate chama ambacho kitahakikisha kuna mzunguko wa fedha wenye kukidhi haja, biashara itoke. Vyuma vimekaza, hali ya biashara imekuwa ngumu. Hata mama ananionyesha hapa, amepika kashata tangu asubuhi, ananionyesha. Hebu nipe nani kashata hapo niwaoneshe, niletee. Bibi anasema leta hapa hapa nani. Ananieleza kwamba vyuma vimekaza, anauza 50 tu kashata toka asubuhi, bado nusu, bado kashata tarobo hajauza, na jua linakuchwa. Vijana wanaziona kashata, mate yanawatoka, 50 hana.
50 hana. Matokeo yake mama hapa anarudi na kashata nyumbani, watoto wanafurahi, wanacheka, leo kashata za bure wanazitafuna, wanazitafuna kashata za bure. Mwisho kamtaji kakutengeneza na kuchoma kashata lako kanakauka, na biashara ya kashata inakuwa ngumu. Tunahitaji tuwe na serikali, serikali ambayo itajenga mazingira ya mzunguko wa fedha kuwa mzuri, biashara iweze kutoka, kina mama wajasiriamali waweze kupata biashara, shughuli zao ziende, vijana wajasiriamali biashara zao zitoke, wafanya biashara wakubwa, wafanya biashara wadogo, biashara itoke. Hata mikopo kuipata shida, na ukiipata mikopo riba ya juu. Wewe ukienda kuweka akiba wanasema watakupa riba 2%, kwamba ukiweka shilingi 1,000 mwisho wa mwaka watakupa shilingi 1,020. Ukienda kukopa riba 20%. Ukikopa shilingi 1,000 mwisho wa mwaka ulipe shilingi 1,200. Kwamba ukiweka akiba 1,000 unalipwa shilingi 1,020. Ukienda kukopa unadaiwa shilingi 1,200. Yaani ile hela yako unaiweka wewe wanakupa 20, ukienda kuikopa ulipe shilingi 200 pamoja na ile 1,000. Huwezi ukajenga uchumi unaoleta tija ikiwa riba 20% unapoenda kukopa, ukienda kuweka unalipwa 2%. Ndugu zangu, mambo haya nayaelewa vizuri, nahitaji tuyasimamie. Uchumi wa Tanzania uweze kukua kwa 10% na uongeze ajira ya vijana wetu. Na tuko Rufiji, tuna ardhi kubwa, tuna bahari, tuna misitu. Tuwekeze kwa wakulima na tusiweze kufanya utaratibu holela huu wa wafugaji kuvamia maeneo ya wakulima. Lazima pawepo na utashi wa kisiasa wa kuwasaidia kuwalinda wakulima na kuwawezesha wakulima waweze kuwa na kilimo bora. Maeneo yasivamiwe. Matokeo yake nchi nzima itakuja kuwa jangwa ikiwa kila mahala panavamiwa tu. Lazima tuwe na utaratibu ulio mzuri, na sekta ya mifugo iende kwa utaratibu. Wengine imekuwa kwamba idadi ya ng'ombe ndiyo ufahari. Kuchinja hauchinji ng'ombe wale, labda madume tu, unaongeza tu mifugo, haiongezi pato la taifa. Lazima mifugo hii iweze kuongeza pato la taifa, lakini pia isiharibu kilimo. Na ni rushwa na ufisadi ndio unaofanya maeneo ambayo ni ya wakulima yavamiwe na wafugaji.
Lazima mambo haya yaweze kushughulikiwa. Tuna maeneo ya delta, naambiwa hata kamba kuvua imekatazwa, hata kuvuna mikoko, na unavuna mikoko michache ile iliyonyooka. Hauvuni mikoko ambayo imepindapinda, unavuna mikoko iliyonyooka. Kwa sio kwamba unakata mikoko yote, mbegu za mikoko na kuchipua kwa mikoko kunaendelea. Lazima tuwashirikishe, tulinde mazingira, na ni muhimu kulinda mazingira, lakini tulinde mazingira kwa kuwashirikisha wananchi wanaokaa katika maeneo hayo. Hawa ndio wamewalinda mazingira kwa muda mrefu, wanayaelewa mazingira wanayoishi. Ndugu zangu, tunahitaji mtuchague, tunawaomba mtuchague ili tupate serikali itakayotenda haki. Nchi yetu haina haki, tumeyaeleza hapa. Tunahitaji ili kujifunza, tusiyarudie haya. Lazima tuelewe kitu gani hasa kilitokea Rufiji na Kibiti. Ndiyo maana nasema mkinichagua taunda tume chini ya kiongozi jaji aweze kufanya uchunguzi wa kina matukio yaliyotokea Rufiji, Kibiti na Mkuranga. Tuelewe chanzo chake ni nini, nani aliyedanganya, ili mambo haya yaweze kuwekwa sawa. Na ndugu zangu, swala hili nimelishughulikia sana, nimelishughulikia baada ya kupata taarifa, na katika watu wa awali kunipa taarifa kwa simu alikuwa mbunge wetu wa zamani wa viti maalum kutoka hapa Rufiji, Kuluthumu Mchuchuli. Kanipigia simu, kanieleza pana tatizo, nahitaji uweze kukutana na mheshimiwa diwani Juma Milanzi kuweza kuyazungumza mambo haya. Wakaja nyumbani wakanifahamisha. Baada ya kunifahamisha, tukasema basi tuweze kukutana na viongozi na madiwani wote wanaopatikana kutoka Rufiji na Kibiti. Nikaomba kukutana na viongozi mbalimbali wa vyombo vya dola, wakaenda kuyaeleza yaliyotokea. Baada ya kueleza, wengine wanaeleza kwamba baadhi ya vyombo vilielewa vizuri kidogo, pakawa na alau nafuu kidogo. Lakini yaliyoanza yameanza, yaliyotokea yametokea. Kama nchi tunapaswa tuweze kuelewa ni kitu gani kilichotokea, watu gani wameathirika, wangapi wameonewa katika tukio hili, na wangapi walikuwa kweli wanahusika. Kwa sababu kwa kuelewa hivyo ndipo itakapotufanya sisi tuweze kuhakikisha kama taifa makosa yaliyofanyika hatuyarudii tena. Nilipokuwa Kibiti nilieleza Ngatoka diwani mke wake Ziada Nongo alikuwa na mtoto wa mwezi mmoja, mtoto wa mwezi mmoja alipochukuliwa, mpaka leo hajaonekana. Mtoto yule sasa ana miaka 3, hamjui mama yake. Mambo haya yaeleweke wazi kusudi lengo Makosa yaliyofanyika yasirejewe tena. Ndiyo maana kama chama tumesema kwamba ikiwa mtanichagua mimi kuwa rais, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa? Ili tuweze kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Tupate katiba itakayolinda haki za binadamu. Tupate katiba itakayoweka mipaka kati ya maeneo makubwa mawili matatu ya dola, mihimili mikubwa mitatu ya dola: serikali, utawala, administration, bunge. Bunge ndio linalotunga sheria na kuisimamia serikali, na mahakama zinakuwa huru kutoa hukumu za haki. Utaratibu wa kutengeneza katiba yenye misingi ya demokrasia ni lazima tuufanye kwa pamoja. Ndiyo maana tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa pamoja tutengeneze dira ya nchi yetu. Lakini pia serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa na jukumu la kupambana na umasikini uliokithiri kwa kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, kwa kuhakikisha barabara zinazokwenda vijijini zinakuwa ni barabara bora, kupunguza gharama, kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo bora, wanapata zana bora. Tuwekeze kwenye afya ya kina mama na watoto. Leo hii ukiugua maeneo mengi, kama hauna fedha hauna tiba. Naambiwa hata kina mama wajawazito unaambiwa kwenda kujifungua, andaa kabisa doti 5 za kanga. Tunahitaji tuweze kuhakikisha kwamba huduma za kujifungua zinakuwa za uhakika, zinapatikana bila malipo, na tunawekeza kwenye sekta ya afya. Ndugu zangu, jumuiya ya kimataifa kupitia shirika la afya duniani, nchi za Kiafrika zilikutana Lagos, Nigeria, zikakubaliana alau sekta ya afya kwenye kila shilingi 100 zinazotumiwa na serikali, shilingi 15 ziende sekta ya afya. Tanzania tunapeleka chini ya shilingi 6 katika kila shilingi 100 zinazotumiwa na serikali kwenye sekta ya afya. Rufiji na Kibiti, swala la elimu ni swala la msingi, na mheshimiwa mbunge linamgusa sana swala hili la elimu, mbunge mtarajiwa. Ndugu zangu, elimu ndio ufunguo wa maendeleo. Tuwekeze kwenye elimu na tuhakikishe kwamba tunapata viongozi ambao watahakikisha hii miradi iliyoko Rufiji, wananchi wa Rufiji wanafaidika na miradi hiyo. Sio madereva wote kwenye mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ukitazama dereva anayetoka Rufiji inakuwa kama vile unatafuta sindano kwenye mchanga ufukwe wa bahari, hamna. Lazima miradi hii pia iweze kuwanufaisha wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo miradi hiyo inatekelezwa. Lakini ili tuweze kunufaika, lazima tuwekeze kwenye elimu. Na elimu ya sasa, ndugu zanguni, inaenda na matumizi ya kompyuta.
Tunahitaji elimu ambayo vijana wetu watakayoipata wakienda shuleni waweze kuanza kutumia kompyuta. Jambo hili tulikuwa tunalizungumza kwa muda mrefu, na inawezekana. Nchi ya jirani Rwanda, vijana wakienda shule za msingi wanatumia kompyuta shuleni. Kwa nini ishindikane Tanzania? Elimu ni jambo la msingi, na ndiyo maana toka mwaka 1995 chama cha CUF kimeeleza elimu itakuwa ni haki ya kila mtoto wa Tanzania bila kujali mtoto huyo baba yake ana fedha kiasi gani. Ndugu zangu, swala la elimu linanigusa sana. Mimi ni mzaliwa wa kijijini, kijiji kidogo kuliko IKWIRIRI, hilo la Nguru Tabora, lakini nimepata bahati ya kupata elimu. Na mimi sekondari nimesoma bure, chuo kikuu nimesoma bure, na Marekani nimelipiwa na shirika moja la Marekani linaitwa Rockefeller Foundation. Baada ya kupata elimu nikiwa Marekani, nakaribishwa niwe Fulbright visiting professor chuo kikuu cha Marekani, Williams College. Nikiwa Williams College nimekaribishwa kwenye bunge la Marekani kwenda kutoa ushahidi kwa nini nchi za Kiafrika haziwezi kulipa madeni, madeni ya nchi za Kiafrika hayalipiki. Kwenda kuwashawishi bunge la Marekani na bunge likakubali. Hatimaye madeni ya nchi za Kiafrika yakafutwa, kwa sababu nilipata fursa ya kupata elimu. Hawa watoto tunawaona hapa Rufiji wakipata fursa ya kupata elimu iliyo bora, sio kwenda shuleni tu, kwenda kujumuika na wenzao, kwenda kupata elimu, huyo kijana anaweza kuja kuwa profesa, kijana huyu anaweza kuja kuwa injinia, binti huyu anaweza akaja kuwa daktari, lakini kwanza apate elimu iliyo bora. Tuwekeze kwenye elimu, toka elimu ya awali, wengine wanaita elimu ya chekechea, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya ufundi, elimu ya vyuo vikuu. Watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Elimu ndiyo ufunguo wa maendeleo. Ikiwa mtatuchagua, itakuwa sio swala tu la watoto kwenda shuleni, lakini wakienda shuleni waweze kupata elimu iliyo bora. Ndugu zangu, mambo haya yanawezekana ikiwa tutapata serikali adilifu, serikali itakayotumia vizuri fedha za umma, serikali itakayokuwa na vipaumbele vya kuweza kuongeza tija, kuongeza uzalishaji wa kilimo ili viwanda viweze kuongezeka. Bila mapinduzi ya kilimo huwezi ukawa na mapinduzi makubwa ya viwanda, kwa sababu kilimo ndiyo kinakupa pembejeo za kwenda kwenye viwanda. Tukileta mapinduzi ya kilimo yataendana na mapinduzi ya viwanda, yataongeza ajira ya vijana wetu, lakini unahitaji uadilifu. Sio serikali inajisifu imetumia matrilioni ya shilingi kununua ndege 11. Wanajisifu tena ndege hizo Dreamliner tumelipa fedha taslimu. Nani ameiona Dreamliner hapa? Nani anategemea kuipanda Dreamliner? Lakini kila mmoja anahitaji akienda hospitali apate dawa, akienda kujifungua ajifungue kwa staha, apate huduma. Badala ya kuongeza matumizi ya fedha kwenye sekta ya afya, serikali ya awamu ya tano inajisifu kwa kununua ndege 11.
Masuala ya ndege ni masuala ya kibiashara. Lijenge shirika la ndege la taifa, lijiendeshe kibiashara, lifanye taratibu zake kibiashara, sio kwenda unakurupuka tu unakwenda kununua Dreamliner, unakwenda kununua ya basi, inakwenda ndege Afrika ya Kusini inakamatwa, inakwenda ndege New Delhi inarudi na watu 6. Tunahitaji serikali ambayo inafanya mipango yake, sio kwa kurupuka. Tuwe na uongozi ulio bora, uongozi unaosikia maoni ya wengine, uongozi unaopima utekelezaji, unajifunza kwenye makosa na unajirekebisha. Ndugu zangu, nawaomba mkihitaji kiongozi ambaye anajifunza kwa wengine, kiongozi msikivu, kiongozi asiyokuwa na wasiwasi kwamba ukimkosoa umemdharau. Mkihitaji kiongozi ambaye atawasikiliza, atachukua ushauri, ambaye anaamini hajui kila kitu, anashaurika. Kiongozi huyo si mwingine katika wagombea wote, si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Na waomba kura zenu ili tushirikiane, haki iweze kutendeka. Nchi yetu haina haki, watu maskini, watu wana njaa, watu hawana furaha. Kuna taarifa imetolewa na Jumuiya ya Kimataifa kuhusu furaha duniani, inaitwa kwa Kiingereza World Happiness Report. Katika nchi 153 zilizomo katika taarifa hiyo, Tanzania ni ya 149. Tuko chini kabisa. Wananchi wana njaa, haki za binadamu haziheshimiwi. Utakuwaje na furaha? Hakuna kuaminiana, utakuwaje na furaha? Mpaka imefika siku hizi hata mtu ukimtekenya kidogo kucheka shida, Kucheka shida, hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Ndugu zanguni, tunaomba pamoja na mimi nawaomba tuweze kuwachagua, kumchagua mbunge katika jimbo letu hili la Rufiji. Orodha yangu mheshimiwa, ambapo tunao wagombea wetu wa ubunge katika jimbo hili. Mgombea wetu ubunge ni Mheshimiwa Chuma Hassan Salange. Mheshimiwa Chuma Hassan Salange ndiye mgombea wetu wa ubunge. Kwa hiyo naomba, na pia tuna madiwani hapa. Kata ya Umwe ni Mheshimiwa Omari Kihonga, kata ya IKWIRIRI Mheshimiwa Mustafa Ngwaya, kata ya Mgomba Mheshimiwa Hafidhu Ulungu, kata ya Mkongo Abdalla Mpape, kata ya Muhoro Husun Mtauka, na kata ya Chemchemu mwenyekiti wetu Rajabu Mege. Hawa ndio madiwani ambao tunao wako hapa. Naomba tuanze na mheshimiwa mbunge, halafu waje madiwani wa kata mbalimbali. Nadhani mheshimiwa mbunge, karibu uje alau utoe haki. Huyu ndiye mgombea wetu ubunge, Mheshimiwa Chuma Hassan Salange. Anaomba kura zenu na mimi namuombea kura, mnichague mimi, halafu tumchague Chuma Hassan Salange aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Rufiji. Mheshimiwa Chuma, hebu wasalimie, Sio mkutano wako, wasalimie kidogo, halafu pia tuwapate madiwani waweze kutambulishwa hapa ili tuweze kumaliza mkutano wetu kwa wakati. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Haki! Haki na furaha iende kwa nani? Asiyependa haki. Warufiji ngangali, Warufiji safi, Rufiji wenyewe tunaweza. Asanteni sana. Asante ndugu mwenyekiti, asante ndugu mwenyekiti taifa, mwenyekiti wilaya, katibu, madiwani, wanachama na wageni waalikwa wote. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti taifa, huu mkutano si wa kwangu mimi, nimekuja kumwombea kura pia Mheshimiwa Rais. Itakapofika tarehe 28, chagua Profesa Ibrahim Lipumba, chagua mbunge Chuma Salange na chagua madiwani wote wa wilaya ya Rufiji ili tutengeneze nchi yetu na ili tutengeneze Rufiji yetu. Rufiji kwa wenyewe tunaweza. Haki. Asanteni sana. Siku itakapofika naomba mjae tuseme sasa na Warufiji wenzangu. Asanteni.
Haki. Sasa namwita mgombea wetu wa kata ya Umwe, Mheshimiwa Omari Kihonga.
Haki, haki sawa kwa nani? Kwa na yule asiyejua haki ataelimishwa na nani? Asante wananchi. Na kwa jina naitwa Kionga Omari Mohamedi, mgombea wa kata ya Umwe. Naomba mnichague ili nisimamie maendeleo ya kata ya Umwe na nitatue matatizo yote ambayo yanayotubana. Asanteni sana.
Haki. Kata hii ni kata tuliyopo hapa, ni kata ya Umwe, na wewe ndio mwenyeji wetu. Naam. Sasa kata ya IKWIRIRI,
Haki sawa na furaha iende kwa nani? Na wale wasioipenda haki, mnanifahamu ndugu yenu. Nafikiri mmepata message kidogo. Tupeni fursa tukafanye kazi kwenye halmashauri. Halmashauri yetu imeoza, madiwani 6, kazi walioifanya halmashauri yetu imetengeneza heshima kubwa. Sasa tuandaeni vijana wenu tukafanye kazi kwenye halmashauri. Naomba kura zenu kwa wingi, lakini pia tusiache kichwa hiki. Profesa ametupigania, ni ndugu yetu, lakini tunaye kaka yetu Chuma Hassan Sarange. Tufanye kazi, tuirekebishe Rufiji, tukaishauri halmashauri yetu, tukaisimamie ili Rufiji ipate maendeleo ya kweli, si bla bla na uongo. Haki!
Kata ya Mgomba, Hafidhu Ulungu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Nashukuru sana, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu, huu mkutano si wa kwangu, ni mkutano wa kuja kuomba kura na kumwambia yeye pamoja na mbunge wetu. Mimi naomba kura wananchi wote wa kata ya Mgomba mnichague siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 niwe diwani wa kata ya Mgomba, kwa sababu najua kero za wana Mgomba, nami nitashiriki bega kwa bega na nyinyi watu wa Mgomba kutatua kero hizo. Asanteni sana. Haki.
Kata ya Mkongo, Mheshimiwa Abdalla Mpape.
Haki, haki sawa kwa nani? Na yule asiyopenda haki. Mi kwa jina naitwa Abdalla Saidi Mpape, mgombea wa kata ya Mkongo, lakini vile vile namhakikishia mwenyekiti wangu wa taifa, pia mgombea wa urais, kama mimi mkurugenzi wako wa uchaguzi wa wilaya hii, utapata kula za kutosha, tutalinda kula, kula utapata, hakuna lolote la kubabaishwa. Tumezaliwa na mama na tutakufa chini ya udongo, na kuhakikisha kula utapata. Haki.
Haki. Kata ya Muhoro, Husuni Mtauka.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha kabisa, nyang'a nyang'a. Ndugu zangu, mimi nimekuja kujitambulisha, naitwa Mtauka Hussein Juma, ni mgombea udiwani kata ya Muhoro, lakini ninalipiti kipindi cha pili. Katika madiwani wanane ambao upepo wa kisulisuli haujatufikia, tumebakia madiwani watatu. Tuungeni mkono, lakini nimuombe Mwenyezi Mungu nyinyi nyote mliofika hapa usikupateni upepo wa kisulisuli. Asanteni sana.
Haki. Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. IKWIRIRI ngangari, IKWIRIRI ngangari. Ndugu zangu, kabla sijamwita mgombea wa udiwani kata ya Chemchemu ambaye pia ndio mwenyekiti wetu ambaye atatufungia mkutano pia, na waomba tena, na waomba Oktoba 28, kama tunahitaji haki, kama tunahitaji serikali yenye nidhamu ya kutumia rasilimali za nchi kwa maendeleo ya wananchi, kama tunahitaji kupata misingi mizuri ya demokrasia, kama tunahitaji kuwekeza kwenye kilimo, kama tunahitaji kadhia hii ya wakulima, watu wenye mifugo kwenda kula mashamba ya wakulima, kama kadhia hii tunahitaji imalizwe, na waomba Oktoba 28 mnapoenda kupiga kura, nichagueni mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mumchague mbunge Mheshimiwa Chuma Hassan Salange, na tunataka halmashauri ya Rufiji iweze kuongozwa chini ya itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Kwa hiyo nawaomba kura zenu watani zangu Oktoba 28. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chani, kifo cha mende. Mheshimiwa Rajab Mege, diwani wetu na diwani wa viti maalum pia utamkaribisha hapo. Kwanza tuanze na diwani wa viti maalum azungumze tulionaye, na amejaza fomu tena. Okay. Naam, azungumze kidogo, atoe haki, halafu akuje wewe uweze.
Haki! Haki sawa na furaha iende kwa nani? Na wale wasiojua haki. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nishukuru meza, nimshukuru mgeni wetu rasmi. Kwa majina naitwa Neema Musa cha mwenyewe, ni diwani ambaye nimemaliza muda wangu nikiwa diwani viti maalum katika wilaya ya Rufiji. Mimi ni miongoni mwa madiwani ambao nimesimama bila kuteteleka, sikupatwa na upepo wa kisulisuli, na ninasema ama ninaahidi sitakiuka na wala sitabadilika, nitaendelea kubaki na msimamo wangu. Mimi niwaombe ndugu wananchi, ndugu wanachama, wakina mama wenzangu, tujitahidi tarehe 28 tunapiga kura kupitia chama cha wananchi CUF. Asanteni kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa, haki, muda hautoshi, naomba nimpe dakika moja tu ajitambulishe mgombea wetu wa Mbwala. Karibu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Kwa majina naitwa Amiri Mohamed Mketo, mgombea kata ya Mbwara. Kwa wale wanaokaa Mbwara, nawaomba tarehe 28 ili tuweze kuwa sambamba, lazima itengenezwe cheni. Rais Ibrahim Lipumba, mbunge Chuma Salange, Amiri Mketo na wale ambao wapo katika kata zingine katika chama chetu cha CUF. Asanteni sana.
Waheshimiwa haki, unapozungumza Mege kwa Warufiji hawana shaka, ndio wenye Rufiji yao, sivyo ndivyo? Nawaombeni ndugu zangu, chuma ambacho ukizungumza, ukitaja neno Mege kuna watu wanajamba, kwa maana wanamjua huyo Mege ni nani. Chemchem pale tuseme mji mkuu, makao makuu ya wilaya ndio mimi. Ndugu zangu, naomba dua zenu, naomba mshikamano wenu, naomba ndugu zangu na ndugu zangu wa IKWIRIRI, madiwani wenu wote, twende tukashirikiana tujenge. Baada ya kusema hapo, niseme wale wote ambao wanahitaji kadi tunazo hapa. Ndugu zangu, baada ya kusema hapo, asanteni sana.
Haki. Tunamaliza kwa utaratibu. Kina mama wale wanaohitaji kadi wasogee pale na wengine wasiondoke ili tumsindikize mgeni wetu. Haya. Watoto msisogee hapo. Watoto msisogee tafadhali. Tunaomba wenzetu wa ulinzi na usalama mwende taratibu. Mwende taratibu. Wale wanaohitaji kadi watachukua mwenyekiti. Baadaye tutaenda kujisajili kwenye makalio. Tafadhali watoto msisogee hapo. Twendeni taratibu kidogo. Tusubirini kwa ajili ya kumsindikiza mgeni wetu jamani. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Rufiji. Twende tukamchague Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwenye nafasi ya urais, Mheshimiwa Chuma kwenye nafasi ya ubunge na